Ishini kwa wema, na kukitokea dharura ya kutengana pia iwe ni dharura ama ni kutengana kwa wema. Nyinyi mulikuwa pamoja kwa wema, leo hii kuachana imekuwaje hamwachani kwa wema? Ambapo na hii ni katika mambo ambayo ni muhimu yazungumziwe. Hata tutaiomba kamati inayopanga darsa hizi pia insha Allah Taala ipange masala haya. Ni kwa nini leo hii hakuna nyumba ambayo yavunjika ama ndoa ambayo yavunjika ila huvunjika kwa uovu? Wakati kuoana tunaoana kwa wema, lakini hebu vuta kumbukumbu zako wewe, ni nyumba ipi ambayo ilivunjika kwa wema? Yaani kuna kipi kinachoendelea mpaka kuachana? Lazima iwe ni ugomvi, lazima iwe ni vita, lazima iwe ni watu kutukanana. Kitu gani kimepelekea hapo? Lakini haya ni masala mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ndoa katika Qur'ani, ameiita kwamba wakati mwingine ameita ni vazi, wakati mwingine ameita ni ahadi nzito. Manake ni kitu ambacho hakina machezo ndani yake. Ukishakubali kifungu hichi cha ndoa, jua uko katika jambo zito. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba ndoa ni nini? Ndoa ni kitu ambacho ama kifungu ambacho kinamhalalishia mume kustarehe na mwanamke na mke kustarehe na mwanamume, pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea. Inaleta haki za kurithishana, inaleta haki ambazo mume ni lazima amfanyie mke, mke amfanyie mume, na mengineo kadha wa kadha ambayo huletwa na ndoa. Sasa katika maneno mashairi yaliyotungwa, mmoja katika ulama wetu As-Sayyid Ahmad Ahmad al-Badawi ameandika akasema katika kasida yake ya kuelezea ndoa kwa Kiarabu, akasema sururuhu lahdhatun, furaha ya ndoa ni lahdha moja, yaani kama kusema ni dakika hii moja ndio furaha yake. Kisha baada ya hapo ni makero na ni dhiki ambazo hufuatia. Furaha ya ndoa ni dakika moja tu, ama ni muda mchache, lahdha. Na naam, wengi wetu tuko katika kifungu hichi kitakatifu, utaona kwamba furaha ya ndoa takriban huwa ni ndogo kuliko zile dhiki na kero ambazo ni za ndoa. Lakini ukimwona mtu pamoja na kero zote za ndoa, pamoja na dhiki zote za ndoa na taabu, labda yuapelekwa mbio na mkewe, ama kazi hana, lakini yule mke hamwachi, mpaka wajiuliza, yule mbona yuataabika namna ile? Amejiona kazi hana, mambo yameharibika, si amregeshe mtoto wa watu kwao, lakini mwenyewe anaye, yuwapanda naye na kushuka naye. Ukimwona mtu ameshikilia pamoja na matatizo anayomfika ya ndoa, basi ujue huyu mtu anaujua ule umuhimu wa ndoa na anajua ule uzito wa ndoa. Ni kama vile tunapopiga mfano kwamba mkono wako ukinajisika huwa waenda kuufanya nini? Enda kuuosha, wausafisha, waendelea kuutumia, haukati ukauondoa. Ndio mfano wa ile ndoa. Mambo yakiwa mepesi ni hapo hapo, na mambo yakiwa mazito pia ni hapo hapo. Na kadri unavyoweza kustahimilia matatizo, ndio kadri ambavyo waonesha wewe wajua ule umuhimu wa ndoa. Na kulingana na tunaoyashuhudia leo, ndugu zangu, leo twashuhudia mambo kadha wa kadha. Twashuhudia maovu yalivyoenea, twashuhudia namna ambavyo vijana hawataki kuoa, twashuhudia mabanati nyumbani huketi mpaka wakafikia hadhi ambayo yani wamefikia daraja ambayo hata ule uwanawali pia wameupita, manake wamepevuka zaidi ya inapotakikana. Wenye kuoa wako wapi? Kulingana na haya tunaoyashuhudia, ndugu zangu, ni dharura tuelezane machache kuhusu umuhimu wa ndoa, ili mtu aweze kukaa na kujua kuwa ninapokisongelea kifungu hichi, mimi nasongelea jambo tukufu, nasongelea kitu ambacho kinanipa nini katika dini na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ndugu zangu, ambalo Linaonesha umuhimu na uzito wa ndoa ni kwamba unapoamua kwamba mimi sasa nataka kuoa, mimi nataka kuingia katika kifungu hichi, wakati ule huwa umebainisha na umeshaelezea kwa vitendo vyako kwamba wewe wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo ukimwona mtu yuko tayari kuoa, amesha kuelezea na kueleza kuna kwa maneno na kueleza kuna kwa vitendo. Amekuelezea kwa vitendo vyake kuwa yeye ni mtiifu, yuamtii Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na yuamtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwani aliyetuamrisha tuoe kwanza ni Mwenyezi Mungu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia akatuamrisha tuoe. Hivyo ukioa wewe utakuwa umemtii Mtume na umemtii nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wewe ni mtiifu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, anatuambia fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', oeni. Hiyo fankihu maana yake oeni. Anayetuamrisha tuoe ni nani? Mwenyezi Mungu. Ukitoka wewe nda kuoa, umemtii nani hapo? Umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeonesha wewe ni mtiifu. Bali Mwenyezi Mungu katika aya hii ambayo sote twaijua, hata mtoto mdogo yuaijua, Mwenyezi Mungu ametutaka tuoe wawili, tuoe wangapi? Watatu. Na tukiwa na uwezo zaidi na tuweza kufanya uadilifu, tuoe mpaka wangapi? Wanne. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Mwenyezi Mungu ikiwa hatutaka tufikishe mpaka wanne, ni kwamba jambo hili ni jambo muhimu, ndugu zangu Waislamu, ni jambo muhimu. Na anayelifanya na akazidisha akafika mpaka hao wanne ni mtiifu zaidi kuliko yule aliyokoma watatu, na mwenye watatu ni mtiifu zaidi kuliko yule aliyokoma wawili, na mwenye wawili ni mtiifu zaidi kuliko aliyokoma mmoja, na mwenye mmoja ni mtiifu zaidi kuliko ambaye hajaoa kabisa, hajamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulifanya jambo hili. Mwenyezi Mungu atueleze, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu. Mwenyezi Mungu anatuambia pale nyuma tumeambiwa oeni sisi wanaume. Sehemu hii nyingine Mwenyezi Mungu awaambia wale wasimamizi wa majumba, sheni wale wajane, mtafutieni mke mumwozeshe, na ikiwa ni mke hana mume mtafutieni mume mmwozeshe. Hizi ni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Waozesheni wale wajane, na mkiogopea kwamba wasijeni, Mwenyezi Mungu asema waozesheni, kisha yeye atawafungulia maisha, na Mwenyezi Mungu wasi'un alim, atawafungulia katika maisha yao. Kwa hiyo ukimchukua msichana wako ukamuoza, mjane hana mume, ukamtafutia mume ukamuoza, huo umemtii nani aliyotuambia tuwaozeshe? Mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Saidina Umar radhiallahu anhu, Hafsa alipofiliwa na mumewe, binti yake tu alitoka yeye kumtafutia mume baada ya kumaliza eda, akafikia nani? Akaona wacha nimfuate kwanza Sayyiduna Uthman, akamfuata Sayyidina Uthman kwamba afuata mwisho akafika kwa Sayyidina Bakr as-Siddiq, anamtafutia. Ndio hiyo wa ankihul ayama, waozeshe. Akifika dada lake, unaona mtafutia bora ni bora zaidi, mwache bora na bora. Alipofika kwa Sayyidina Bakr, na binti yangu amemaliza eda, binti yangu alioniudhi ni Sayyidina Bakr. Kama hamtaki si aseme tu simtaki, na kama tu asema nikaondoka mbele yake na alaihi wasallam Aniita yeye Mtume. Allahumma salli sallam. Binti yako nani? Hafsa. Saidina Umar anambia mpaka sasa jibu kitu. Saidina Abubakar anamwambia ni kwa Allahu alayhi wasallam akimtaja. Nilimsikia Mtume akimtaja kwamba anaonea kuja kumwoa binti yako, na mimi sikupenda kuitoa siri ya nani? Ya Mtume sallallahu. Nishatoa siri yake na mwenyewe hakuniambia niseme. Kwa hiyo nikawa siwezi kukwambia kwamba ataolewa na Mtume, wala siwezi kukwambia mimi simtaki amuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye atazi. Kwa hiyo sikukwambia kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yeye yuaja kuubisha mlango wako kumuoa binti yako. Kitu cha kwanza huwa twaonesha kwamba twamtii Mwenyezi Mungu sisi na twamtii wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume kwamba yeye ameoa, Mtume amezaa, kama kutufundisha sisi kuwa na nyinyi umma wangu muzae, niangalieni mimi jinsi gani ambavyo nimeziangalia familia na nyinyi muangalie, niliishi vipi na wake zangu na nyinyi muishi nao, itakuwa wa Allahu alaihi wa alihi wasallam. Mbali na kuwa hadithi mbalimbali, yeye mwenyewe Mtume ametutaka tuoe. Ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wijaun. Mtume anatuambia mabarobaro hapo, anatueleza sisi vijana mabarobaro, anayeweza baa, man istata'a minkumul baa. Albaa ni kilma ambacho ni jamia shami, lakini kusanya maana nyingi. Waweza kumwangalia mke, waweza kumlisha, waweza kumpatia haki zake za kindoa, waweza kutimiza kila kitu, uko kikamilifu kila kitu. Mtume asema faliyatazawaj, afanye nini mtu huyo? Aoe. Aoe ni amri ama si amri? Ni amri. Kwa hiyo wewe barabara unapokwenda kuoa wathibitisha kwamba watui amri ya nani? Ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sehemu nyingine mtume ametuambia katika hadithi, idha khataba ilaykum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akija kubisha mlango wako anataka kumposa binti yako, mtu ambaye dini yake na tabia yake umeziridhia, muozeshe binti yako, muozeshe. Kwa hiyo nukta ya kwanza ambayo tumejaribu kuitaja ndugu zangu ni kwamba tunapoamua kuingia katika kifungu cha ndoa huwa twathibitisha kuwa sisi twamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye aliyetuamrisha hilo, na twamtii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu na mtume ametuamrisha hilo. Kinyume chake, ambaye hataki kuoa huwa huyo amethibitisha kwa vitendo vyake kwamba yeye hamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na kuna hutaki kuoa kwa sababu za kimsingi, na kuna sitaki kuoa tu kwa sababu nieneze ufisadi na uharibifu katika majumba ya watu. Na kuna watu wameumbwa namna hii, yeye kuoa hataki na uwezo wa kuoa anao, kuoa hataki, lakini kumweka mwanamke kinyumba yuko tayari. Na mitaani kwetu mambo haya yameenea sana, kuwekana vinyumba, kumchukua mwanamke kuja kukaa naye mwaka miaka miwili, kisha umuondoshe, mwezi miezi miwili umuondoshe. Wengine huishi mpaka wakazeeka, wamekuwa watu wazima na hawajawaza kuoana. Yakaribia Ramadhani, wapigiwa simu, ustadh, kuna watu wataka kuozeshwa lakini wana watoto watano, wameishi mpaka majirani ndio wamewaambia kama mtaendelea kwa style hii hamtaki kuoana, na ni Waislamu, basi huu mtaa gureni. Ama mwenye nyumba anawaambia nyumba yangu tokeni. Sasa tutafanyaje? Ndio haya, tumtafuteni ustadhi aje atuozeshe ili tusitolewe katika nyumba na tusifukuzwe katika mtaa. Yako haya ya kuwekana vinyumba na tunayajua na yameenea, na si ajabu lau tutataka kuangalia percentage ya jambo hili katika 100% tutapata katika sisi Waislamu wale ambao wanaekana Nyumba bila kuoana, tunaweza tukapata wanafika 10 ama 20%. Wanaweza kuwa wanafika. Kabla hatujenda dini zingine, zingine na wao waliooana na ambao hawajaoana wanaoishi pamoja percentage ngapi? Sisi kwanza tuweza tukapata 10 ama 20% inaweza kufika watu ambao hawajaoana lakini wanaishi pamoja. Na hili jambo kama liko katika mtaa mbaya, ni dharura likanywe, likemewe, lakini kwa njia mzuri, njia ambayo haitowafanya waendelee katika lile walionalo. Ambia ukweli pia hufanya ni mzozo. Pia sasa ndo hatufanyi tumuoneshe. Sasa kwa ile njia nzuri ya hikma ambayo itafanya mtu arudi nyuma na aingie katika njia ya sheria ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu aliyoamrisha. Kwa hiyo kuoa ni utana wa Ta'ala. Jambo la pili ndugu zangu ambalo tukilifanya yani ni miongoni mwa kuthibitisha umuhimu wa ndoa. Mbali na kuwa umuhimu wa kwanza ni kuwa tumtii Mungu, umuhimu wa pili ni kuwa twafuata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukioa tunaifuata sunna ya mtume na sunna za mitume wengine. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu ametuambia walaqad arsalna min qablika walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Tuliwahi kutumiliza mitume kabla yako, anaambiwa Mtume Muhammad, wewe si wa kwanza. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, kabla yako tumeleta mitumi na hao mitumi tuliwapa wake na watoto, tuliwapa. Maana yake hao mitume walioa ama hawakuoa? Walioa. Ndiyo maana wakapata nini? Watoto. Na wewe Mtume Muhammad unapowaamrisha umma wako kuoa, wajue wakifuata hilo, kwanza wamefuata sunna yako, pili wamefuata sunna za mitume waliokuwa kabla yako, ambao ni mitume wote waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi imethubutu kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema hivi. Mtume amesema arba'un min sunanil mursalina, mambo manne yalikuwa ni sunna za mitume. Mitume manake yote ya Mwenyezi Mungu, mambo manne haya ni sunna yao. Kwanza, at-ta'atturu, mitume wote wa Mungu wakipenda kujitia manukato, kunukia harufu nzuri. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu, ukipenda manukato, wapenda kitu ambacho kikipendwa na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-ta'atturu wanikahu, na kuoa. Mitume wa Mwenyezi Mungu wakipenda kuoa, hawakuwa wakifanya kinyume cha kuoa, walikuwa wakioa wakiwa halali. Kisha Mtume asema wasiwaku walkhitan, na mitume wa Mwenyezi Mungu akipenda kupiga mswaki na kutahiri. Hizi ni sunna za mitume, kujipaka manukato, kuoa, kupiga mswaki na kutahiri ni miongoni mwa sunna za mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo manne haya. Ndio ile siku wale watu watatu walipokuwa nyumbani kwa mtume wakabisha, wakiingia wakauliza, tunataka tujue mtume anapokuwa hapa ndani nyumbani kwake sana sana yuwafanya nini? Wataka wajue kazi za mtume akiwa nyumbani, labda kila wakati akiketi ana tasbihi, ama kila wakati akiketi asoma Qur'ani. Yani kila akiketi nyumbani kwake yeye ni mauradi, ni maadhar, ni matasbih, yuko katika ibada yeye kila wakati. Walipouliza wakaambiwa, mtume akiwa nyumbani yakunu fi mihnati ahlihi, huwa akisaidia kazi ndogo ndogo za nyumbani. Kuna hapa mahala pataka kufanywa hivi, mtume wafanya hichi, ataka kukatwa, mtume wakata hichi, ataka kugurishwa kilete hapa, mtume waleta. Ule usaidizi mdogo mdogo wa nyumbani mtume akiufanya. Wale watu watatu wakaambiana, lakini tutamfikaje? Tusishtuke, tumeambiwa yafanya kazi za nyumbani na sisi tukachukua advantage, na sisi tukiwa majumbani kwetu kufanya kazi za nyumbani, sisi lazima tuongeze kitu bana, kwa sababu yeye liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, yeye tayari kuna madhambi alishafutiwa. Mtume amepewa ofa, sisi hatujapewa. Kwa hiyo tusichukue advantage kwamba na sisi tukienda majumbani kwetu tukawa tunataka kusaidia kazi, tutafuteni kitu tufanye na sisi ambao kitatuongezea daraja. Yule ni mtume, tujifananishe naye. Yule mmoja akafikiria akasema, basi mimi kuanzia leo nitakuwa Silali usiku, mimi usiku mzima niko katika ibada. Mmoja akasema siku mzima na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwingine akamwambia, wewe ikiwa utakuwa usiku mzima ufanye ibada, basi mimi kuanzia leo nitakuwa nafunga tu, mimi kila siku ninasaumu, sili hata siku moja. Yule mwingine akasema, na mimi kuanzia leo sitaki tena kuoa, taishi mimi bila kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaelezwa, akaambiwa, Rasulullah, kuna maneno yamepitika hapa. Mmoja akasema hivi. Mtume akaingia msikitini akauliza tu, wakajitokeza, ni sisi ya Rasulullah. Mtume akawaambia, sikizeni, ama wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu, mimi ndio mcha Mungu kuliko nyote, hakuna anayenifika mimi kwa ucha Mungu. Lakini mimi, Mtume ambia, lakini asumu wa uftiru, mimi nafunga na kuna siku zingine nala. Kama kumjibu ule ambaye amesema kwamba atafunga milele, kwamba ukitaka kufuata sunna ya Mtume siku zingine funga, siku nyingine kula. Mtume akasema wa usalli wa arqudu, siku zingine naamka usiku na swali, siku zingine nalala. Kama kumwambia yule aliyesema usiku mzima atasimama kwamba huo si mwendo wangu, siku zingine ni ulale, siku zingine ni uamke tahajjud, huwezi amka milele. Kisha Mtume akasema wa atazawwaju nisa, na mimi naoa. Mambo matatu yote Mtume akawapinga. Mimi nafunga, siku zingine nala, naamka usiku, siku zingine nalala, na naoa, kama kumwambia yule aliyosema yeye hatooa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faman raghiba an sunnati falaisa minni, huo ndio mwendo wangu, ambaye hautaki mwendo huu, huyu si katika wafuasi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokwenda kuoa huwa tunaonesha kuwa tunaifuata sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mitumi waliotangulia kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha jambo la tatu, sisi tumeumbwa na hisia, sisi tumeumbwa na matamanio, tunatamani hata kama tunaficha, lakini sisi ni wanadamu tunatamani. Wakati tukitamani, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hakutuacha matamanio yetu yatupeleke atakavyo, hapana, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwenendo mzuri ambao utashibisha matamanio yetu, utashibisha miili yetu, utashibisha mikono yetu. Miili itakuwa haitaki tena kitu chingine, mikono haitaki kushika vitu vingine, itashibisha macho. Macho yetu itakuwa hayataki kutizama tena vitu vya haramu. Yani Mwenyezi Mungu ametuwekea mfumo kamili wa kuchunga kwamba hizi hisia tulizombwa nazo na shahwa tuwe tutakwenda kuziweka mahala pazuri ambapo patakuwa pamridhisha Mwenyezi Mungu, na mahala hapo ndoa ni ndoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika ile hadithi mzuri ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume amesema innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin wa tudbiru fi surati shaytan, mwanamke akikupa uso namna hii anakupa uso katika sura ya shaytan. Yeye si shaytan ha? Lakini anaandamwa na shaytan. Kwa hiyo kuna shaytan wakati ule huwa wa kuingia yeye. Inna shaytana yajri min ibni adama majra dami, anakuzurura shaytan kama damu inapokuzunguka katika mwili. Ana uwezo wa kukutatiza na kukutilia fitna na kukuchanganya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema maneno haya siku alipokuwa akimsindikiza mkewe, amsindikiza mkewe njiani katika giza, katokea masahaba wawili wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafuatana na mwanamke, na hawajajua ni mke wa Mtume, na mwenyewe alikuwa amejiachilia kidogo, yani hakujifunika uso nini, sababu yuko na mumewe na ni kwenye giza. Kukitokea masahaba wawili akajifunika finika, wale masahaba wakaona, tumemtatiza Mtume sisi. Ziko fikra hizo, tusingepita njia hii. Huenda wangeliingiwa na fikra mbaya Shetani angeliwaingia awaambie, mmemwona mtume wenu leo? Mmemwona alikuwa yarusha mistari. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipopita wale mabwana akawaita, akamwambia hey, ala rislikum, ngojeni ngojeni, njoni njoni. Kisha akamwambia innaha Safia bintu Huyayyin, mwangalieni ni mke wangu Sofia huyu. Akamwambia haya. Wakaanza, Rasulullah, hatuna shaka na wewe, sisi tukuamini bana Rasulullah, mbona? Mtume akamwambia la, hapa masala si ya kuaminiana, masala hapa ni sheitani. Masala hapa nani? Sheitani. Sheitani ataingia baadaye awatietie maneno na fikra katika moyo mpaka mkose uaminifu wa kumwamini mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mwangalieni ni mke wangu. Shahakuambia tu Sofia, amemtajia mpaka jina la babake. Maana yake usije kaondoka pia akasema Sofia mwingine. Ni Sofia mke wangu bintu Huyayy, kwa sababu sheitani ana kazi kubwa anaweza kuifanya akakutia wasiwasi. Sasa yule mwanamke anapotoka nyumbani huandamwa na sheitani. Katika hadithi hii ya sahihi ya Abu Huraira iliyopokea na Imam Muslim na maimamu wengine, mwanamke sheitani ikiwa yamfuata wewe ukielekeana naye namna hii, huwa yule sheitani yuifanya ile kazi yake, na akikupa mgongo pia yule mwanamke bado ile sheitani yuendelea kazi yake, mfuate mfuate mfuate, usikubali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, basi yoyote katika nyinyi ambaye ataona kitu nje kimbabaishe, watembea ukakutana na mwanamke akakuzuzua mpaka ukahisi mzunguko wako wa damu katika mwili pia umechafuka, damu haiendi tena vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa njia akasema, falyati ahlahu, rudi nyumbani kwa mke wako, fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi, hiyo itakuondoshea ile dhiki na kero ambayo ulikuwa umeipata katika moyo iliyosababishwa na ule mwanamke wa barabarani. Yani Mtume anatubainishia kuwa sisi tuna matamanio na tunapotembea barabarani tunaweza tukaona macho yetu yakazuzuka, yakafanya mwili na akili zote zikachanganyikana. Tukiona namna hiyo tusibabaike, matamanio yetu tuyaregeshe wapi? Nyumbani kwa wake zetu wa halali. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha, na mimi naamini sote twaona. Sasa swali pia zuri kwa wale ambao huwa hawataki kuoa, wakiona wao huenda wapi? Ikiwa Mtume ametuambia ukiona rudi nyumbani kwa nani? Kwa mke wako wa halali. Huyo mke wewe humtaki, ukiona wenda wapi? Ndio tu ikawa ni dharura tuelezane umuhimu wa ndoa ili sote tuepukane na majanga haya, tuepukane na haya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ile litaskunu ilaiha maana yake mutulie, mupate umakini. Kutulia ni kwamba mwili wako unatulia kwa yule mke, macho yako yanatulia, akili yako anaituliza, kila kitu chako yule mke anakituliza, kwa sababu uko katika kifungu muhimu wewe. Kwa hiyo miongoni mwa kuthibitisha kwamba ndoa ni kitu muhimu katika jamii zetu ni kwamba tunaweza kutekeleza matamanio yetu na shahwa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nazo. Kisha jambo la nne, ndugu zangu, na tunataka tubainishe mambo matano peke yake tufunge muhadhara huu. Jambo la nne ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi zake, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyama, oaneni muwe wengi. Angalia haya maneno ya Mtume, oaneni muwe wengi, kama ishara ya kuwa njia pekee ya kujenga kizazi na kujenga familia inatokana na nini? Ndoa. Kwa sababu Mtume hakutupa njia nyingine ya kuwa wingi sisi ila tufanye nini? Tuoane. Anayetafuta wingi wa familia, anayetafuta wingi wa kizazi chake kwa njia nyingine isiyokuwa ndoa, huyu bado hajafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njia ya kuzidisha kizazi ni moja tu, nayo ni ndoa, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika hadithi. Isome hadithi iliyopokewa na al-Imamu Abu Dawud na al-Imamu An-Nasa'i ya Ma'qal ibn Yasar. Anaelezea huyu sahaba, anasema Jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu siku moja alikuja kwa Mtume katika masahaba. Alipokuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, asabtu mra'atan dhata hasabin wa mansibin wa mal, mimi nimepata mwanamke mwenye hishma, mwenye cheo, mwenye mali, nimepata mwanamke huyo. Kisha akamwambia Mtume, illa annaha la talidu, tatizo ni kwamba huyo mwanamke hazai, lakini mali anazo, cheo anacho, kila kitu mwanamke huyu anacho, hazai tu. Kisha yule sahaba akamuuliza Mtume, afa atazawajuha ya Rasulullah, nkamuoe? Anamtaka ushauri Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia usimuoe, kwa sababu lengo la kuoana Mtume ametuambia tanakahu takthuru, huyo hazai. Yule sahaba lakini amechanganyikiwa, hakutosheka kuambiwa siku ya kwanza usimuoe, akarudi siku ya pili akamwambia tena, Rasulullah, mimi nimepata mwanamke ana kadhaa na kadhaa, lakini hazai, je, muoe? Amerudi siku ya pili, Mtume akamwambia tena nini? Usimuoe. Akutosheka. Siku ya tatu akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku tatu mfululizo, yani amependa amemaliza. Kwa hiyo akiambiwa usioe haelewi, na lau hapo ni baba kwa mtoto, ndio pale kuna kuja ugomvi. Bahati nzuri huyu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara tatu akarudi, ya Rasulullah, napata mwanamke. Mtume akamwambia tena usimuoe. Kisha ndio Mtume akatoa yale maneno yake, tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yaumal qiyama, ama fa inni mukathirun bikumul umam, oweni wanawake ambao wanazaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, kwa sababu siku ya Kiyama mimi nataka nijifakhiri niwe na umma mwingi. Na hili pia linataka kufafanuliwa mara nyingine. Huu umma ambao Mtume atakajifakhiri nao ni umma upi? Je, ni kuzaa tu watoto hata kama ni wezi, hata kama ni watoto mateja waibia watu? Ndio huu umma ambao Mtume atajifakhiri nao? Pia haya atakayeelezewe katika kipindi chingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametutaka kwamba tunapooa tuwe tuna lengo la kwamba tuzae, kukithirisha umma wake yeye Mtume. Na ndio imepokewa kwamba Sayyiduna Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na maneno akisema, Sayyidina Umar alikuwa akisema, inni la ukrihu nafsi ala aljimaa, mimi wakati mwingine najilazimisha kumwingilia mke wangu, kai takhruja minni nasamatun tusabbihu Allah ta'ala, ili nipate kizazi kitakachomsabihi nani? Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar asema, yani wakati mwingine huwa anafanya ama nakutana na mke wangu, lakini lengo sio kujifurahisha, lengo nataka nitekeleze maamrisho ya Mtume kuwa nipate kizazi kitakachokuja kumtakasa na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumalize jambo la mwisho kwa sababu wakati pia haunasi. Ndugu zangu, kila baba na kila mama, ama kwa lugha fupi kila mzazi hupenda aione familia yake imehifadhika na imestirika. Baba apenda aone watoto wake wa kiume wamestirika, wamepata nyumba zao za halali, na mabinti zake pia wamestirika, wamepata nyumba zao za halali. Lakini ghafla tutakuja tunashtuka wakati mwingine tunaona ile stara ambayo baba mwenyewe alikuwa ameikusudia, maskini ameikosa. Msichana ameshakwenda, amefanya aliyoyafanya, amejiharibia mwenyewe maisha yake. Mtoto wa kiume na yeye ametoka, amezurura alivyozurura, amejiharibia mwenyewe maisha yake. Kama ambavyo amejiharibia yake, na kule alikokwenda kuna maisha ya mtu pia amefanya nini? Ameharibu. Kwa hiyo yule mtoto wa kike, kama kuna mtoto wa kiume alikutana naye, yake ameharibika, na huyo mtoto wa kiume pia nayo yeye ameharibika. Yule mtoto wa kiume kama alikuwa anatafuta mtoto wa kike kando huko, yake ameharibu, na yule mtoto wa kike pia ameharibu. Baba alikuwa amepanga mtoto wangu nimsomeshe, nimuelimishe, nimpeleke macollege, afikie daraja fulani. Matumaini yote yanavunjika. Kwa Kwa hiyo kwa hakika tuko katika jamii ambayo ina vishawishi vingi sana na ina utata mwingi sana ndani yake. Tuko katika jamii ambayo maovu na machafu ya zinaa hayana uzito wowote. Inaonekana tu ni jambo la kawaida, mtu amefanya, ataleta istighfari, alafu baadaye limeisha, wala hana wasiwasi. Tuko katika jamii ambazo kumetokea vitu vingi. Leo hii tunatumia mitandao sisi. Kuna mambo tele yamezuka katika mitandao. Leo hii katika hii mitandao kumekuwa unaweza kutengeneza group ya uchafu. WhatsApp ziko grupu za uchafu, watu wanatumiana video ama message za sauti chafu chafu, tumiana message za simu za kawaida chafu chafu. Tuko katika wakati ambao una vishawishi vingi sana. Hivyo hata yule msichana wako ama binti nyumbani akishika ile simu namna hii, huenda ikawa yuko katika chumba chake, lakini anaoyatizama katika simu mzazi mwenyewe hajawahi kuyaona wala hayajui, hajawahi hata kuyasikia. Anatafuta nafasi ya kuyafanya, ile nafasi haipati kwa sababu baba nyumbani ni mkali. Lakini siku kukitokea uponyenye namna hii, sekunde 5 atazitumia. Ametoa wapi? Katika hiyo mitandao ambayo leo hii imeenea, atazitumia. Msichana tunamjua mtaani, kila wakati anajistiri, siku akipata nafasi kidogo ya kutoka, stara zote atazivua, kwa sababu kwenye mitandao anaona watu wanavoketi mauchi, anatamani kuketi namna ile, lakini au yuko katika mitaa ya Kiislamu, mitaa ambayo anajulikana mtaa mzima, familia yake ni nzuri, nitafanyaje hivyo? Na ndio maana utaona msichana mtaani hapa amejistiri, lakini ukimwona kwenye mitandao amevua stara zote. Utamwona msichana mtaani, mwanamke na adabu zake, humuoni ila na ninja kwa mfano, amevaa masoksi, lakini ukimwona kwenye mitandao amevaa nguo ambazo wewe utashangaa, huyu ndiye yule ninayemjua. Mitandao hii imetuletea mambo mabaya sana na imetuharibia. Sasa katika wakati kama huu ambao kumeenea machafu mpaka kwa watoto wadogo, mpaka kwa wanafunzi, wanafunzi si wa shule, wanafunzi si wa macollege, si wa mauniversity. Unaona kwamba yale machafu yamekuwa ni ada kabisa, watoto wa maskuli, mpaka unastaajabu wewe, haya yanatoka wapi? Katika jamii kama hizi, ndugu zangu, sasa ndio ile dharura ya kuhimizana kuoa inaelekea kwamba ni lazima sasa kwamba tuhimizane, tufanye nini? Tuoe. Siku moja kuna mzee wangu mmoja ananiambia kule Bamburi katika msikiti wetu Masjidul Abidin, anaambia mwanangu, ni mtu mzima yeye, Mungu amrehemu, yuko hai. Anaambia mwanangu, mimi nilipokuwa kijana mdogo, babu yangu alikuwa akiniambia, wakati huo sasa, babu yangu alikuwa akiniambia hivi, nyinyi mmekuja katika wakati mbaya nyinyi, amwambia yule, mmekuja wakati mbaya, mmekuja wakati ambao utakuja kushuhudia wewe wanawake wanatembea uchi. Asema wakati ule babu yangu akiniambia maneno hayo, ustadhi, yeye huniita mwalimu. Wakati ule babu yangu akiniambia maneno hayo mwalimu, ilikuwa nikiona kwamba hivi wanawake wanavyojistiri, namna tunavyoona stara, kweli watakuja kutembea uchi. Nikawa naona kama ambaye babu yangu hajui anachokisema. Asema lakini sijaondoka ulimwenguni, nayaona tena nayaona sana kwamba ni kweli wanawake wanatembea na kujistiri hawataki, wanatembea uchi uchi. La, utachunguza hivi sasa ulimwenguni wanaume na wanawake wanaojistiri, wanaovaa nguo ambazo zimewastiri kina nani? Utapata kina nani wanaojistiri? Wanaume. Anaambia na mimi nakwambia mwanangu, mwalimu, utakuja kuona wewe, utakuja kuona kipindi umekuja wakati mbaya sana, wakati wenu nyinyi. Yeye wakati wale ambao ni wakati mbaya. Anaambia na nyinyi wakati huu mwalimu mkuja wakati mbaya sana. Kivipi mzee wangu? Asema maisha ya upweke upweke, leo amchukue tena. Hili si kwamba utakuja kuona, tayari tushaanza kufanya nini? Kuliona. Kwa hiyo katika wakati kama huu ulioharibika, ndugu zangu, ni dharura tuhimizane, ili ndiyo njia pekee ya kulinda jamii, ndiyo njia pekee ya kulinda familia.
Ndiyo njia pekee ya kuzifanya nyumba zetu zitulie wakati tutakapowahimiza mabarobaro yetu kuoa. Mababa zamani ilikuwa mtoto wake wa kiume akianza kufanya kazi mshahara huo uchukua yeye, si ndio hivyo? Hauchukui kwamba ataka kumdhulumu, hapana. Atamdhulumu vipi mzazi mtoto wake? Lakini ule mshahara akipokea tu ni lazima uulete. Kisha kama mshahara ni 10,000, mishahara ya zamani 5,000, atachukua atamwambia hizi mbili tumia, alafu hizi 8 na kuwekea. Si wala nyumbani, si bado walala wapi? Nyumbani. Anayekulisha ni mimi, 8 na kuwekea. Anamhifadhia zile mali. Baada ya mwaka, baada ya mwaka na nusu, amwambia haya, kuna nyumba tumekupendea, tunataka twende tukakuozeshe katika hiyo nyumba. Ameandaliwa kila kitu. Sisi wakati wetu wa leo ni ule mtoto mwenyewe wa kiume ajifanyie yeye. Sasa anaposhika ule mshahara mkononi namna hii, ana mambo 200 anamsubiri. Kwanza kuna mmero ya mgoja, kwanza mmeru yanisubiri. Pili, nasubiriwa mimi na mapeni lazima niweke ya kuweka macredit katika masimu na kuingia katika mitandao. Hii ni pesa kando katika budget lazima niiweke. Mtandao umekuwa ni mke kamili, kila siku lazima umlishe, sio? Kisha baada ya hapo na lazima mimi nina maouting, nataka kutembea, na huu ulimwengu sio kutembea kwa maguu, nionekane kwenye gari nimekodisha, nionekane niko juu juu na mimi. Akipokea mshahara leo tarehe 1, ikifika tarehe 15 hana kitu. Atawalini kijana huyu? Tuko katika ulimwengu tuwaruhusu vijana wetu, tuwaruhusu watoto wetu waishi peke yao na hawajaoa. Ashamaliza masomo huyu, ashakuwa anaweza kutafuta nyumba kando, kutafuta rumu yake akae peke yake. Yukaa vipi peke yake huyo? Yukaaje na yuala yuashiba? Na Mwenyezi Mungu ametuumba na matamanio. Tuwaruhusu mabinti waanza maisha ya peke yao. Mara tunakuja kupata habari ambazo hazifurahishi. Tuwachukua watoto tuwapeleka ma boarding schools, lakini tukifika nao kule shule za mbali, mimi sitaki mtoto wangu asome boarding kwa sababu chakula cha boarding sikitaki. Nataka asome nje mwenyewe, ale anachokitaka, na mimi nitamsimamia, mimi mzazi wake na uwezo. Kwa hiyo tunawatafutia rooms huko, si ndio? Msichana wa kike yosoma peke yake mbali na familia yake, na mwenyewe kuna kijirumu amepangisha akaa peke yake. Akaa vipi peke yake? Akaaje peke yake? Ndio pale kunatokea uharibifu, kunatokea fitna nyingi, kunatokea mambo ambayo bado yanakuja katika vichwa vyetu, tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyozungumza si kwa ujanja wetu, bali ni kwa taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shukrani za dhati zarudi kwa wazee wetu Maalim Harun pamoja na wazee wangu mlioko mbele yangu, pamoja na usimamizi kamili unaopangilia darsa hizi. Kwa hakika ni jambo zuri hili ambalo laendelea, na ujira wake tutakwenda kuupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu zangu, kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.